Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Kama kawaida timu ya kitaa tupo mtaani kwako hapa, tumekuja kuongea na wewe kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unavyofahamu, muda si mrefu tunaanza kuanza uchaguzi wa serikali za mitaa. So nimekuja kuongea na wewe mwananchi, nijue kama uko tayari kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, na je, kama uko tayari, ni kiongozi wa aina gani ambaye unatarajia kwenda kumchagua? So nimekuja kuongea na wewe hapa, utaniambia, lakini pia nitachukua maoni yako kuhusiana na uchaguzi ambao umepita. Nyuma ya kamera ni Kadiri, mimi ni Rausa Swedi.
Jina naitwa Halima Omari Shauri, mkazi wa Chanika. Nimejipanga kupiga kura kwenda kuchagua kiongozi ambaye anayefaa. Nimejipanga tu vizuri. Kiongozi kwenda kupiga kura, tunaenda kupiga kura, lakini tunatakiwa tuchague kiongozi ambaye anafaa kutatua matatizo ya watu, anafaa kuelimisha jamii, anafaa yani ambaye anafaa kutatua changamoto mbalimbali za watu. Kwa kweli hapo bado sijampata wa kumtazamia kumpigia kura kwamba kiongozi fulani atafaa, ila wakati ukifika watakaojitokeza kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwania uchaguzi, basi tutaangalia atakayetufaa na anayetufaa.
So lazima kujipanga ni kupiga kura na kumchagua kiongozi bora. Sio kwamba waliopita walikuwa sio bora, aidha wanaweza nao wakagombea pia tukawachagua, tutaangalia na ubora wao ambao waliufanya mwanzo, au kama kuna wengine watatupa mantiki zenye maana sawa, ambazo zitatushawishi Watanzania kupiga kura, basi tutawachagua. Kujiandikisha uhakika na hili swala ni performance kutoka na vijana ndio, yani vijana sasa hivi hamasa kubwa ipo kwa vijana. Kwa vijana tunatakiwa tupige kura kwa kuwachagua viongozi bora, sababu kijana kama kijana au vijana ndio taifa la kesho. Kwa ukishindwa kumchagua kiongozi bora, basi hata maisha yako haiwezi kuwa bora, maana kiongozi bora ndio ataboresha maisha yako wewe kuwa bora kutokana na uongozi atakavyosimamia. Kushiriki uhakika, kama amani imetawala, na mimi nahitaji amani endelee kutawala, na uchaguzi mkuu pia nitamchagua kiongozi bora ambaye naona anafaa kama kijana au kama vijana. Kwa hiyo ni swala zima la vijana kupiga kura ili kuwachagua viongozi ambao wana performance ya kutuongoza katika swala zima la maendeleo.
Nipo tayari tarehe 11 ni mmojawapo ya kwenda kujiandikisha katika daftari kuu la wapiga kura kuhusu serikali za mitaa. Sijaona bado wagombea, sijawapata mpaka nitakapowaona nimjue huyu kiongozi ananifaa au hanifai. Namtaka kiongozi mchapakazi anayejali utu na maendeleo ya kila binadamu, kila mwananchi. Mimi nasema mama anatosha miaka 10 tena mbele.
Mama anatosha miaka 10 tena mbele. Asante sana.
Uchaguzi wa serikali za mitaa tumeupokea, japokuwa hali ya kiuchumi ya nchi yetu kukusanyika kwenda kwenye daftari la kujiandikisha, hapo ni mtihani mkubwa sana kulingana na hali ya maisha ni ngumu, kwa sababu Mtanzania sasa hivi kula kwake aluke ndio ale, asiporuka basi hali. Kwa hiyo ile kitendo cha kutoka hapa kwenda kusimama kwenye kuandikisha kuku na nini daftari la kupiga kura, hapo ni mtihani mkubwa kulingana kwamba wale watoto ndani watakufa njaa na hawataweza kwenda shule. Kwa hiyo wa kipindi hiki ambayo tujifunze kwamba kama kijitali zaidi kwamba tujifunze kwamba watu kila mtu awe na simu awe na nini, uingizwe katika dijitali, mtu hata akiwa kazini basi anajiandikisha vinafika huko. Lakini sasa hivi kukaa na kukaa muda mwingi sehemu nyingi, kukaa sehemu muda mwingi zaidi ya masaa matatu manne matano, tunaumizana. Wataweza wale wenye kipato cha juu, kama nichukua mfano watu wanaokaa huko Masaki, wanaokaa Oysterbay, wanaokaa wale wenzetu wana matumbo makubwa. Sasa sisi hatuna matumbo makubwa. Kwa hiyo cha kufanya kwamba waangalie mchakato mwingine wa kuweza kutuandikisha kwenye njia ya simu kama tunavyonunua kama vile Tigo Pesa sio nini, basi tujiandikishe, na ikiwezekana sekta ambazo zipo kama chukua TRA tulikuwa tunafanya zamani, tulikuwa tunalipa kodi ya kichwa, sasa hivi tunalipa moja kwa moja kwenye nani. Kwa na hiyo pia sio lazima kwenda kujiandikisha ukae foleni. Sababu mtu pale katoka asubuhi mpaka saa 12 bado hajajiandikisha. Je, anakula nini? Ni hilo bwana mwandishi. Na maana nishakwambia kwamba sisi tunaishi kama ndege. Ndege kwamba bila kuruka hawezi kula. Kwa hiyo wewe utakaponiweka pale kuanzia asubuhi mpaka saa 12 nijiandikishe, hiyo kwa kweli waangalie upande mbili. Kwa hiyo asilimia watu wengi sana hawatokwenda kujiandikisha kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu sana, bwana mtangazaji. Umeona maisha ni magumu, wewe mwenyewe unaelewa. Mtu anakula shilingi 1000, hebu fikiria buku buku buku, mtu anakula kweli buku.